Wangapi wanajua kuku? Kuku. Kuna wengine hata wajui kuku hapa. Soma.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu,
Yerusalemu, Yerusalemu,
uwauaye manabii
wauaye manabii
na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako.
Na kupiga kwa mawe waliotumwa kwako.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako,
Ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja watoto wako,
kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake,
kama vile kuku anavyokusanya chini vifaranga nini?
Chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka.
Ndiyo. Naomba tujifunze kidogo tu, dakika 3, tabia ya kuku ambao Mungu anatupa wito wake katika mchana wa leo tunapoenda kumaliza. Kwa nini Mungu ajifananishe na kuku? Anachukua kuku. Kuku, na nitachukua sifa zake mbili. Watafiti wamesoma na kuelewa tabia hizi za kuku. Kuku anapolalia mayai, si analalia mayai? Anapotaga alafu anaanza kulalia mayai. Ikifika wakati ambapo watoto wale wanatakiwa vifaranga vitoke, kuku anaanza kuwaita. Si mnasikia anaanza kuwaita? Anafanya kuku, lakini huoni vifaranga. Ila ukienda kesho unaanza wana wamefanyaje? Wametoka. Kuku anajua wakati wa watoto wake kutoka walipo, kutoka kwenye yai, na Mungu anajua wakati ambapo wito wake inataka utoke huko. Ndio maana anajifananisha na kuku. Anajua kwamba sasa wito, muda wako umefika wa kutoka ulipo. Ndio maana analeta watu wengine wametokea sehemu mbalimbali. Huyu dada yetu alikuwa hapa Muislamu, amempokea, amerudi. Yule pale alikuwa Mroma, ametoka mbali. Marafiki zangu hawa, kuna muda ambao ikifika Mungu anakuita toka wapi? Huko mbali, toka uje, toka uje. Ni wakati huu Mungu amefika hapa Bwai, anaita watu watoke wapi? Watu watoke kwenye giza waje kwenye nuru. Tokeni kwenye giza, tokeni. Toka kwenye malumbano. Unakuta mtu moyo wako umejaa tu malumbano, malumbano, malumbano. Mungu anakuambia toka huko. Kuna wakati umefika hata watu tutoke kwenye umaskini kabisa ambao umeletwa na giza, watu wafanikiwe. Mungu anakuambia toka huko, toka. Wito wa kwanza wa Mungu kupitia kuku ni kutoka. Toka kila moja. Sasa mchana huu tunapoenda kuomba na wito huu wa kwanza, tunapoenda kuangalia wito wa pili, kila moja Mungu anakuita utoke uje. Kila moja utatoka. Kila atakayejisikia kwamba nafasi imefika. Ema angalia wale vifaranga ambao wanabaki kwenye mayai hawatoki, wanabaki wazima, si wanakufa? Wakikataa kutoka wanakufa. Kama unakataa kutoka sehemu fulani kuja, utakufa kwenye ulimwengu huu. Na wengi wanakufa. Siku moja Mungu ametuambia hapo, watu wawili akatuletea kwamba ombeni hao watu wawili. Mmoja akanipa mimi kwamba kwenye mama kamati pale, Amos, wewe utaombea, wewe ni mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa maombi. Ombea huyu mtu anataka kufa, muombee asife, na usipomwombea ndani ya siku 3 anakufa. Na mwingine akatuambia yeye bado tunawajua wote, yeye bado anatembea tu, ni mgonjwa kwa kawaida tu. Akasema muombeni anakufa, hata mkiniomba sife atakufa, ila muombeni ili atengeneze maisha yake, mkimwombea atakufa vizuri. Tukaanza kuombea, ni kweli ndani ya siku 3 yule mwingine akafa, huyu mwingine aliyekuwa hospitali kabisa, watu wanafikiri anataka kufa, akapona. Kuna wakati sauti ya Mungu inapokuja inaita watu, maana naona kuna kifo kibaya, shetani anaua watu. Na wito wa pili wa kuku, kuku akishatoa vifaranga vyake, akiona hatari, kuku anafanyaje? Anatoa tu sauti hii, woo!
Unaona watoto wote, kila aliyoko mbali anakimbi. Mungu anapoona hatari iliyoko ulimwenguni, anatoa sauti yake ya onyo. Sauti hii ya mahubiri mchana wa leo ni wa onyo, kwamba watu wakimbie warudi kwenye usalama wake. Kuna hatari inakuja. Ndugu zangu, kuna hatari mbaya inakuja hapo mbele. Yawezekana giza likaifunika, lakini kupitia imani mchana wa leo unaweza ukatoa maisha yako kwa Kristo, kila moja, maana kuna hatari inakuja mbele yetu. Tunapoenda kuomba, kila moja unaweza ukafanya maamuzi ya pekee. Kuna wale ambao unajisikia unasema kwa imani, ulirudi nyuma kwa imani, unaona kuna sehemu unasikia sauti ya Mungu ikikuita ili urudi, utoke mbali ulipokuwa. Hao watu tusimame kwa ajili ya maombi. Ni wito.